Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujulishwa pia matukio mbalimbali punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa kitu ambacho kimeibua mitazamo na misemo mingi sana kupitia mitandao ya kijamii ni baada ya Baraza la Sanaa na Utamaduni nchini Tanzania BASATA kutangaza majina ya watu wanaowania tuzo hapa nchini Tanzania kwa maana ya TMA, Tanzania Music Awards. Sasa baada ya majina hayo kuwekwa wazi na kutangazwa, kumeibuka malalamiko na mijadala tofauti tofauti, huku Mbosso Khan akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamelalamika, lakini wasanii wengi kabisa pia wamelizungumzia hili. Na bahati mbaya zaidi, malalamiko mengi yanatokea upande wa WCB, na moja kati ya wadau wa muziki, msanii lakini pia mtangazaji Baba Levo, na yeye pia akawa na neno lake la kumzungumzia Mbosso. Ni kama sasa inaonekana TMA wamebezi sana upande wa baadhi ya wasanii, ni kama tayari imeamua kupendelea kitu ambacho kinakuja kuwagawa watu kabla hata tuzo hizo kuanza kugawia. Binafsi ni moja kati ya wadau wa burudani na tunafahamu nyimbo ambazo zimefanya vizuri mwaka mzima, lakini pia na wasanii ambao wamefanya vizuri kabisa. Yawezekana kukawa na mapungufu kama ambavyo Baba Levo, Mbosso ikamuibua mpaka Baraka the Prince na yeye akazungumza ya kwake. Lakini hapa hebu ngoja tuanze na ujumbe aliyouandika Mbosso na namna ambavyo amepata utetezi mkubwa sana kutoka kwa Baba Levo. Na bahati mbaya zaidi inaonekana kwamba kuna sehemu hivi BASATA wameegemea, huku wengine wakihisi ni Konde Music Worldwide kwa sababu Harmonize amewekwa katika categories nyingi, alafu na nyimbo nyingi vile vile zimepita na ni nyimbo zake zenye nguvu, lakini upande wa WCB ama Next Level wamewekewa vitu ambavyo si sahihi. Nikianza na ujumbe wa Mbosso aliyokuwa ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram, yeye aliandika hivi: tatizo la tuzo za Tanzania zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kihaki. Narudia, tatizo la tuzo za Tanzania zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kiuhaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kilungi mniambie nyie, Khan EP ilikuwa na kigezo gani cha kuto kuwepo kwenye album ama EP bora? Halafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda maana Khan EP imetoa huyu hapa namba 1, namba 2 Shetani, namba 3 Yataniua, namba 4 Asalam na kadhalika. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, klabu na hata waliotoa album pamoja nami zao album zao zilizima. Sasa hapa kwenye album ndipo ambapo watu wengi wakahisi ameguswa Harmonize, lakini akaendelea, tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kujiunga, wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Ni maneno ya Mbosso hayo, anazidi kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, yaani kwenye Insta story yake. Na akaendelea mbele zaidi, eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka? Ni swali ambalo liliuliza Mbosso, ikiwa ni sehemu ya yeye kutaka kujua majibu na kufahamu ni nini hasa ambacho kimesababisha Baraza la Sanaa pamoja na kamati yake kutomweka ama kutomtendea haki kwenye vigezo ambavyo aliviomba. Sasa watu wengi wamehusisha na kauli ya Mbosso pamoja na kwamba huenda album, I mean EP yake ilikuwa na nguvu kuliko album ya Harmonize, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana wamepinga hii kitu, na ni wazi kwamba Mbosso ana EP ambayo ilifanya vizuri sana, kiuhalisia ilifanya poa, na hii hatuwezi kupepesa macho. Yani kama kweli alisubmit ile EP na haijawa selected ama haijapita, sidhani kama kuna namna ambavyo Mbosso anaweza kama ametendewa haki. Kiukweli ilikuwa ni EP yenye nyimbo 6 Lakini nyimbo karibia 5 zote zilikuwa zina hiti. Nyimbo 4 zimefanya vizuri kabisa. So kama analalamikia kwenye upande wa kuto kuwekwa kwenye category ya EP, kiuhalisia hajatendewa haki kwa sababu EP yake imefanya vizuri na hiyo iko wazi. Lakini watu wengi wamekuja kupinga kitu ambacho anasema EP yake ilikuwa na thamani kubwa zaidi ya album hata za watu ambao wametoa nao pamoja. Tarehe 28 mwezi wa 11, wengi wanaikumbuka hii, mwaka jana. Ni tarehe ambayo dunia ya muziki nchini Tanzania ilifahamu kwamba ni jambo gani limefanyika. Iliachiwa EP ya Mbosso Khan, lakini pia ikaachiwa album ya Harmonize ambayo inaitwa Made for Us. Sasa kwa mujibu wa Mbosso, anasema EP yake ilistahili kabisa kuwepo kwenye kategori ya EP bora, lakini kauli ya Baraza la Sanaa na Utamaduni linasema wasanii wao ndio waliokuwa wamependekeza kazi hizo, hivyo lawama si za kwao. Kwa mfano mtu kama Dully Sykes na yeye alisema asalamu alaikum. Leo nimepata mshangao kuona nipo kwenye hizo tuzo wakati mimi binafsi sijasubmit kuwepo. Nawaomba sana Tanzania Music Awards, yani TMA, niondoe kwenye hiyo kategori tafadhali. Si kwa ubaya, ila nilishakataa tangu miaka ya nyuma kuwepo kwenye hizo tuzo. Asanteni. Akamaliza kwa kusema hivyo. Hiyo ni Dully, ambaye Dully Sykes yeye mwenyewe na yeye aliomba kuondolewa kwenye tuzo hizo. Lakini si huyo tu ambaye amelalamikia sakata hilo, ni watu wengi ambao wamelalamikia, akiwemo Baraka ambaye yeye hajapia sehemu yoyote. Anasema we tuzo hadi machawa wanawekwa kwenye academy, mlitegemea nini? This Bongo Flava has completely lost its taste and vision. Narudia, this Bongo Flava is completely lost its taste and vision since Ruge Mutahaba left. Many things are dirty and no normality is the only thing that has ruled now. Taasisi ya Sanaa, Utamaduni na Michezo itazame sana pindi wanachagua watu wa kwenda kwenye academy. No disgusting. Yeye hapa anasema ni kipindi ambacho anasema ni kwa nini mpaka machawa wanachaguliwa kwenda kuwepo kwenye vigezo hivyo vya kuonyesha nani ni nani. Akasema ladha ya Bongo Flava inapoteza kabisa ladha yake na maono kwa sababu tangu Ruge alipofariki. So ni vitu vingi vichafu vinafanyika na vinaonekana vya kawaida. So amesema kabisa kwamba hii academy ambayo inahusika kuselect watu ikae na ijitizame kwa makini. Baraka the Prince kuishia hapo, alisema Tanzania Music Award and TMA mjitazame sana kwa hili. Hatutokaa kimya, mnatuharibia muziki wetu na mnafanya watu waone haya mambo ni ya kawaida sana. Hivi kweli msanii kama Young Killer Msodoki kuna album ya hip hop imefanya poa kama ile mwaka jana? Guys, ila hawa jamaa zenu hawana aibu kabisa. Unaweza hadi Simple the Boy na Mwijaku nao walikuwa kwenye academy. Akaweka alama ya kucheka hapa kwa sababu ni watu ambao nadhani yeye anawamudu na anaweza kuwatania vile awezavyo. Mbosso analalamika kwenye kategori aliyoweka hajatendewa haki. Lakini vipi kwa upande wako? Acha komenti yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe sambamba. Yapo mengi, Baba Levo kazungumza ya kwake, imekuwaje? Naye nitakusogezea hapa hapa. Hatua TV with you everywhere.